Wa alaikum salam.
Umefafanua vizuri. Mimi na maswali kuhusu roho na nafsi. Umesema kwa mujibu wa wanazuoni umeweza kutofautiana. Sasa tunataka tufahamishe aya tukiwa watu makaburini na aya zipo katika Qur'ani, nasema ya ayuha nafsu mutmainna, ya ayuha nafsu mutmainna irji'i ila rabbika radiyatun marudiyya. Kwa maana hapa kinachokusudiwa ni nafsi. Sasa kama ni nafsi, na maana hata katika aya nyingine kullu nafsin dha'iqatul maut, kwa maana kinachokusudiwa hapa ni nafsi. Ndio swali langu, nataka ufafanue hapa. Uliweka sio, tunajua nafsi ndio roho yenyewe wa ayati hizi nilizozisoma. Hilo swali langu la kwanza. Lakini swali langu la pili katika masala yale uliyozungumza maisha maisha barzakhiya, kuna aya nyingine katika sura Fussilat, ile aya inayozungumza zile nafsi ambazo zimepata katika sura utalifafanua hilo. Aya hii imenitoka, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhi almalaika, sema wale ambao wamekuwa na msimamo, tatanazzalu alayhi almalaika alla takhafu wala tahzanu. Aya hii nataka kufafanua, huyu malaika hawa wanamwambia mtu huyu usihuzunike wala usihofu, ni muda gani? Inda katika kaburi au pale anapokuja anapokufa muda ule ule. Wakati tukiwa makaburini huwa tunasema baada ya kuzika kwa malaika watakuja watamuuliza mtu maswali. Sasa tunasema kwa mujibu wa aya hii nasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhi malaika, malaika wanaoteremshwa na Mungu ni kaburini au ni huku? Nataka na hapo pia ufafanue. Lakini swali langu la mwisho umezungumzia kuhusu Israeli. Je, kuna dalili zozote malakul mauti anaitwa Israeli? Swali yangu ndio hayo.
Naam, tujibu maswala ya Sheikh Ibuni kwanza. Tofauti ya nafsi na roho. Nimesema ulama wametofautisha, yani wamehtilafiana kuhusiana na utofauti wa roho na nafsi. Wako wanaosema nafsi ni kitu tofauti na roho ni kitu tofauti, lakini Sheikh Ibuni kaleta aya inayosema kullu nafsin dha'iqatul maut, kwamba kila nafsi itaonja umauti. Mwenyezi Mungu, ulama wanaosema nafsi na roho, na kujibu swali lako, mimi msimamo wangu nafsi na roho ni kitu hiki kimoja, lakini nimeelezea tofauti wanachuoni, lakini nakupa hoja ya wanaosema kuwa tofauti. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'an ameziita nafsi katika namna nyingi. Wewe umetoa aya unasema ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ulama wanasema hapa Mwenyezi Mungu amezitaja nafsi mbili, yani irji'i ila rabbiki radhiya, hii ni nafsi aina ya kwanza. Kuna an-nafsu radhiya inaitwa, alafu kuna an-nafsu mardhiya, radhiyatan mardhiya, hii nafsi ya aina nyingine. Unaelewa vizuri eh? Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema an-nafsu lawama kwenye sura Kiyama kule, la uqsim biyawmil qiyama wala uqsimu bin-nafsi lawama. Huku Mwenyezi Mungu ametaja kuna an-nafsu lawama. Unafahamu vizuri eh? Kwenye washamsi kule, washamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha, kisha wa nafsin wa ma sawaha, kisha kuna an-nafsu sawaha. Hii nafsi nyingine nayo imetajwa. Ulama wamesema kuna aina saba za nafsi zimetajwa ndani ya Qur'an, aina saba. Ndio maana hawa wakasema, hao wanaosema kuwa nafsi na roho ndio Qur'an, wakasema nafsi ni saikolojia ya mwanadamu, kwa sababu hizi zilizotajwa ndani ya Qur'ani ni nafsi tofauti na tabia zake tofauti tofauti. Nafsi lawama ni ile nafsi yenye kujilaumu laumu. Kule ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la ammaratun bisu, Kuna an-nafsu amaratun bisu, hiyo nafsi nyingine. Kuna nafsi ambayo yenyewe inamwamrisha mtu kufanya maovu tu, nafsi inamwamrisha. Kwa hiyo hiyo ni aina nyingine pia ya nafsi. Na kuna nafsi yenyewe inapenda kujilaumu laumu tu kwenye baadhi ya mambo, inajilaumu. Kwa hiyo ndio maana wakasema nafsi ni tabia. Hao wanaotetea hoja yao kutokana na Mwenyezi Mungu alivyoziita, na hao wanaosema kuwa roho na nafsi ni kitu kimoja, msingi wa dalili yao ni hizo aya. Tunaelewa vizuri eh? Kwa hiyo hii ni ikhtilafu ya wanawachuoni katika kuielewa Qur'an, kwamba kila mmoja amefasiri kwa namna ambavyo anajua, lakini mwisho wa siku elimu ya roho na nafsi inabakia kuwa ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hizi ni ijtihadi tu wanafanya, kila mmoja kutofautisha, kutaka kuleta mafahimu tofauti tofauti. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mimi upande wangu nakubaliana kwamba nafsi na roho ni kitu hiki kimoja, lakini hunaka khilafun, kuna khilafu kwa wanawachuoni juu ya nafsi na roho kuwa zipo tofauti tofauti. Tofauti yake kwamba wanasema nafsi ni tabia. Sisi tumeona shehe, nafikiri kwa clear hapo nimeweka vizuri. Jambo lingine kuhusiana na ithbati ni la pili, la tatu afu ni la pili. Ithbati mtoa roho kuwa anaitwa ni Israili. Ithbati hii, jina hili lina mthibitisho kutoka wapi? Kusema kweli siwezi kutoa jibu la haraka haraka kwamba uthibitisho, sababu natakiwa nikupe dalili. Sasa kuambia kitu bila dalili siwezi. Kwa hiyo hii inabidi niitafutie dalili ili nikija kukujibu nikujibu kwa dalili kwamba akasema Mtume, hadithi imekuja kwamba huyu anaitwa Israeli. Unafahamu vizuri eh? Kwa hiyo hii naomba niliweke kiporo kwamba ili jina la Israeli kwa ndio mtu wa roho. Je, ili jina lina ithibati au uthibitisho kwa ndio jina lake? Lazima nikujibu kwa dalili. Lakini jambo la tatu kuhusiana na aya ambayo umeielezea kuhusiana na malaika kwamba itakuwa ni wakati wa kaburini au wakati wako hai. Turudi katika asbabu nuzuli wa hiyo aya. Mwenyezi Mungu anaelezea wale ambao watakaokuwa wamestakimu katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atawateremshia malaika. Ulama walipokuwa wanaielezea aya hii walikuwa wanaelezewa ashabi Rasulillah, masahaba wa Mtume Muhammad, ambao walikuwa wanaelezewa wale ambao watakaokuwa wamenyooka na wakawa na imani thabiti, wakawa na yakini, Mwenyezi Mungu atawateremshia msaada wa malaika kama ilivyokuwa katika vita ya Badri. Ndiyo mafuhumu ya asbabu nuzuli ya hii kwamba masahaba wachache, lakini Mwenyezi Mungu atawaletea msaada, atawateremshia malaika ikiwa watastakimu. Thumma istaqamu, wakawa wapo sawa sawa, wamenyooka, maanake wana msimamo wa sawa sawa, basi tanazalu alaihim malaika, Mwenyezi Mungu atawateremshia malaika juu, maanake watapata msaada wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia inawezekana kukawa na mafuhumu nyingine ya mufassirina, kama unavyojua aya inaweza ikaja hivi ukafasiri hivi ukafasiri hivi, lakini kwa kifupi aya hii ninavyoifahamu mimi ni masahaba wameambiwa kwamba wakistakimu, wakiwa sawasawa, wakiwa na imani thabit, basi Mwenyezi Mungu atawateremshia msaada wa malaika, na hasa katika vita, katika mambo mbalimbali masahaba walikuwa wanapata msaada huo kwa ile imani yao na kustakimu wao sawasawa. Wallahu wa rasuluhu alam. Ili moja na cha kiporo, mtafute dalili Sheikh Ibn Mzee, karibu.